Cha kwanza nimpe dokezo msikilizaji anayetusikiliza wakati huu, na niombe radhi kwa wale ambao walikuwa wanatamani kwa dakika hizi zilizosalia wangepata nafasi na wao ya kutuma salamu kwa wapendwa wao watatu jioni hii ya leo. Lakini pili niwaambie tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha furaha yetu kwa namna ambavyo tulikuwa pamoja na mwana Evening Jam, lakini pia mwanabunge la michezo, lakini pia wakati huu alikuwa meneja vipindi JENIBERTH Albert Kashaija. Tumekuwa naye kwa muda mrefu, miaka karibu 4. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumuaga. Wanasema si neno rahisi kusema kwa heri, eh? Ni ngumu kusema kwa heri, lakini tumeona kwa namna ya kipekee tushiriki naye kwa jioni hii ya leo kama sehemu ya kumuaga. Anatoka kidogo, anasogea, tunasema anasogea kwingine kwenda kubadilisha mazingira na lakini pia kuongeza ujuzi zaidi kwingineko. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru kama wanafamilia ya Mwangaza. Amekuwa na sisi, tumeshirikiana kwa vipindi, matangazo na vitu vingine vingi ambavyo wakati mwingine kwenye maisha ya nje ya studio tulikuwa tukiishi kama familia ya Mwangaza. Kwa kubwa ni hilo, tumekuja hapa, ndio maana tumemtoa shangazi kwa sababu ni mwana Evening Jam, tumemtoa JENIBERTH Kashaija yeye mwenyewe kwa sababu pia ni mhusika wa kipindi, na tukataka sisi wengine kama ile sehemu ya kushiriki furaha ya kuishi naye vyema humu ndani, lakini pia kushiriki huzuni ya kuagana naye, lakini hatuwezi kusema kwamba huzuni tunalia kwa sababu tunafurahi anaenda kuongeza vitu vingine na kubadilisha mazingira tofauti na humu ndani.
Ehe, sawa.
Kwa wakati huu labda nimkaribishe mkurugenzi Brother Edward Beno. Natamani angesema kitu sana sana kwa sababu tumeshirikiana kwenye vingi na Kashaija alikuwa meneja vipindi hapa. Natamani aseme kitu mkurugenzi.
Kabla hajasema kupitia 0735 78 78 20 unaweza ukasema jambo pia kumtakia heri na vitu vingi vizuri ambavyo umekuwa naye takriban kwa kipindi chote hiko.
Karibu mkurugenzi.
Asante. Sijui nizungumze nini. Nafikiri mambo mengi tumeshayazungumza jana kama wanafamilia wa Radio Mwangaza, lakini hisia zetu tumezionyesha, lakini tukasema haitoshi kumwaga huyu mtu katika hali ile tu kama ya wanafamilia wa Radio Mwangaza. Tuna wanafamilia wengi ambao wako nje wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tukasema basi leo tumfanyie surprise ndogo wakati wa kipindi chake, na nakumbuka jana nilimuamuru ahakikishe vipindi vyote vinavyomuhusu siku ya leo anavifanyia au anavitendea haki, ikiwa kama ni sehemu ya kuaga wasikilizaji. Na kama alivyosema shangazi, sio kwamba tuna approach weekend, tumeshafika weekend. Na kama unavyojua leo ni siku ya tukihesabu Kiyahudi Yahudi, leo ni siku ya 7 ya juma. Kesho ni Sabato, kwa hiyo inahesabika kama ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo leo ni siku ya mwisho ya wiki, leo ni siku ya mwisho ya mwezi. Basi sipendi sana kusema leo ni siku ya mwisho kumsikia Kashaija ndani ya studio za Radio Mwangaza, lakini officially napenda kusema hivyo na naamini ataendelea kuwepo. Mara kadhaa atakapokuja kutusalimia basi atajumuika nasi. Naamini shangazi akimisi basi msishangae mkimsikia bado anasikika mara moja mara moja sana, ingawa nitamwambia sizoezoe asije akarudi. Lakini basi yote juu ya yote niseme tu kwetu ni furaha ambayo inaunganika na majonzi. Wakati nilipata emergency nikawa nimekimbia mjini mara moja. Wakati narudi nilikuwa nasikiliza redio na namsikia shangazi anasema unapomkaribisha mgeni na kukaa naye basi unapozoeana naye kumwambia kwa heri na kwa ngumu. Ndivyo ambavyo naweza kusema kwa miaka takribani 3 sasa nikiwa hapa Radio Mwangaza nikifanya utume wangu kama kiongozi, nimekuwa naye Kashaija. Nimejitahidi kusoma vipaji vyake vingi hata vile ambavyo alikuwa anavificha, na kuna wakati ilinilazimu kutumia nguvu ya ziada kama kiongozi. Sitaki kusema kumshurutisha, lakini kuhakikisha kile ambacho hataki kuamini kwamba anacho anakionyesha, na Hajawahi kuniangusha kuanzia katika vipindi, lakini katika uongozi, mambo kadhaa. Lakini zaidi sana, moja kati ya vitu ambavyo hata mimi nimejifunza kwake ni kujituma katika kazi, kujitahidi kuinteract na watu, kuchangamana na watu na mambo mengine. Katika maisha hakuna mkamilifu, kila mmoja ana madhaifu yake, lakini tukiyapima kwenye mzani tunaona kuna mengi mazuri kuliko madhaifu. Kwa hiyo kwetu ni majonzi, lakini basi ni furaha kwa sababu anaendelea kuwa balozi wetu kule endako, na tunaamini bado tuko naye. Nasema kiroho bado tuko naye, ataendelea kuwa sehemu yetu, na naamini kabisa, sina hakika sana na huko anakoenda, lakini siku akijisikia au akiwa amemisi kuja kukesha na kupiga gospel trumpet, basi naamini kabisa atakuja. Basi niseme nini, machache tu kwamba kwa kweli tunakushukuru sana Kashaija kwa yale yote ambayo umeshirikiana nasi, vipaji vyako ambavyo umeshare, busara zako, na yote ambayo kweli umekuwa ukijituma ulipokuwa hapa. Mara kadhaa nimekuwa, kuna siku nilipiga picha unafanya kitu fulani mpaka umesinzia kwenye mixer, kuonyesha jinsi gani ambavyo unajituma, yani wanasema kama vile nzi amefia kwenye kidonda, yuko bado ana struggle, amechoka mpaka anasinzia hapo hapo, anaamka anaendelea kufanya kazi. Ni kujituma kwa hali ya juu ambako basi sisi wengine tuna cha kujifunza. Ni hayo machache niwaambie tu wasikilizaji, leo kama wanafamilia wa Mwangaza tuna huzuni kwa namna fulani kutengana na mwenzetu JENIBERTH Albert Kashaija ambaye kama ambavyo Chief Editor amesema alikuwa mkurugenzi wa vipindi, lakini pia alikuwa mwanamichezo hodari kabisa, na kipindi cha Evening Jam kwa kweli alikuwa anamchangamsha changamsha sana shangazi. Lakini basi tunasema haya hayana budi kutokea ili mengine pia yaendelee. Hatuna la kusema, tuseme tu tunakushukuru sana Kashaija, na kwa wasikilizaji basi naamini nyinyi pia mna mengi ya kumwambia personal, lakini pia hata huko ambako mtamsikia basi endeleeni kumpa ule mkono ambao mlikuwa mnampa hapa Radio Mwangaza. Amenishauri mengi mengi mengi, na kati ya moja ambayo naweza nikayakumbuka makubwa zaidi ni ya kuwaunganisha wanasalamu, kuwaita wanasalamu. Tuliwaita viongozi wa salamu hapa studio, baadaye tukawakaribisha wanasalamu siku fulani, tukakaa nao tukazungumza. Zote hizi zilikuwa jitihada zake. Mimi sikuwahi kuwafahamu wanasalamu, lakini basi kupitia yeye tuliweza kukutana nao watu. Ndio maana nasema ana kipaji hicho cha kuchangamana na watu, kufahamiana na watu, kuzoeana na watu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, naamini hao unaowaacha hapa basi wana mengi ya kujifunza kutokana na hayo ambayo umetuachia. Asante sana.
Huyu anasema nilikuwa naomba namba ya Kashaija. Kashaija mimi ni mtu wangu tangia kitambo, lakini amenisahau. Brigadier Jenerali anasema Matui Kiteto, Kashaija unaenda wapi? Baki Mwangaza, acha kierere. Habari za hapo studio shangazi. Ehe, anasema mimi nampenda Kashaija, namtakia kila laheri. Rachel kutokea Nzuguni anasema mimi namtakia kila laheri Kashaija, huko aendapo akawe ni mtu mwema, Mungu amtangulie. Nilikuwa napenda anavyotangaza na sauti nzuri sana ya kuvutia, na mimi alikuwa ananiburudisha sana mpaka alikuwa ananigombanisha na mume wangu. Anasema jamani, Kashaija anaenda wapi? Mbona mnataka Evening Jam ipoe? Hebu mtuambie, anabadilisha mazingira, anakwenda wapi? Kijijini kulima au anakwenda Ulaya? Anaitwa Thomas kutokea maeneo ya Bwani. Anasema Mapendo, anaitwa Baraka Mbura, anasema kutokea Itigi, anasema da, mimi napenda sana kumtumia salamu zangu zote leo Kashaija, maana nampenda sana kwa kweli, nakutakia maisha mema huko uendapo Kashaija, Mungu akutangulie, wewe ni jembe. Anaitwa Amani kutokea maeneo ya Manyoni. Shaban Kumba maili mbili anasema hivi ni Jam Radio Mwangaza, naona siku hizi watu wengi sawa, naona alikuwa anachangia mada, lakini Ali anasema Kashaija tupo pamoja. Anaitwa Samira Jackson anasema Kashaija wewe ni wangu wa moyoni. Ziko nyingi, sijajua ratiba inasemaje. Sawa, hey, Rosted.
Wakati huu tutaendelea baadaye kidogo kwa kupokea na kusoma hizo message ambazo zinafika hapa kwa wasikilizaji kusema Waseme neno kwa ajili ya Jenibeth Albert Kashaija.
Yeah, sawa. Yeah. Yeah, yeah.
Sisi tumeongea mengi kuanzia jana, natamani na wao waseme. Mengine hayo yanaenda wapi? Mimi nimesema tu anabadilisha mazingira, anaweza kaja kaeleza mwenyewe kama atapenda. Lakini kubwa zaidi, na kama alivyosema mkurugenzi, tumemfanyia tumeona ni vyema tuna kaka surprise kadogo, tukate keki ya pamoja.
Sawa, samahani kwa kukatiza. Kuna mtu anasema hivi, kuna mtu, zipo mbili nitazisoma haraka haraka. Mungu akujalie kila la heri mkurugenzi wetu, unafanya vizuri katika uongozi wako. Na kuna mwingine anasema, anaitwa Ana Kashaija, kama hujaoa njoo nioe mimi.
Alafu Miki, mbona kama hizo message unazikazia sana? Yaani kuna namna message anazitilia mkazo.
Yaani ninapata hofu na Miki isije ikawa anasoma message za dada zake, anataka ushemeji.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Nitafuatilia kama ni kweli basi nitamsomea, ila kama ametunga itabidi aandike barua ya maelezo.
Shangazi siku moja alisema hivi, sisi kama familia ya Mwangaza, as long as tunajua Mikidadi, wewe tayari uko na fulani, tutamlinda huyo ndio wifi yetu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Kashaija tayari ameshafanyiwa booking jamani, majirani huko nje. Kashafanyiwa booking, kwa hiyo samahani. Zoezi linalofuata sasa hivi ninatamani tumkaribishe Jenibeth Albert Kashaija kabla hajasema neno. Neno atatoa baadaye. Kwa sasa kidogo tushushe hali yake ya mshtuko kwa sababu hajatarajia pengine kama tungekuja hapa hivi. Na ninamshukuru sana shangazi, amekuwa wakala wetu mzuri. Nilifikiria shangazi angekuja kutuchomesha huku. Kwa kaja akazugazuga, maana ilikuwa asiingie kabisa leo, kazugazuga akachomoka akaja kutushusha, jamani tayari njoeni. Kwa hiyo ninamshukuru sana, amekuwa mwaminifu. Kwa sasa tukate keki kidogo. Jenibeth Albert Kashaija bosi wangu, mimi nitaendelea kumuita hivyo, akate keki hapa, alafu tule keki, tushushe ile sukari ambayo kidogo ilikuwa imetaka kuanza, tupandishe ile ilikuwa imeanza kushuka, sasa hivi ipande kwa keki, alafu mengine yataendelea.
Sawa. Rozi ya mwisho. Samahani, lakini anasema kwani Kashaija anastaafu umri wake ni miaka mingapi? Mkurugenzi, mwajiri hivyo hivyo, tunataka tumsikilize hata kama ni kibabu.
Kashaija unakuja si kwa huku au hapo? Aje kwa huku eh?
Nakumbuka kuna nyimbo ambazo anazipenda sana Kashaija. Muda ambao anakata keki, nilitamani.
Samahani. Mimi sasa wakati nimetoka kusoma habari za kanisa nilimwambia Kashaija kwa sababu yeye mimi nimekutana na mara ya kwanza kabisa na Jenibeth Albert Kashaija, tulikuwa tumeenda kuipokea timu yake pendwa, sisemi yangu, yake pendwa Nala, timu ya wenye nchi yao, wananchi. Nikamwambia wakati natoka huu wimbo ninaomba usiutoe, akaniambia nianze nao. Nikamwambia we uache hapo, nina kazi nao baadaye nitakuja kusikiliza. Na bahati nzuri yawezekana pia hakunielewa, akakubali. Kwa hiyo ninatamani wimbo unaitwa Yanga Tamu. Yanga Tamu. Ni mara yangu ya kwanza mimi kama Rose nimekutana na huko. Na nakumbuka hata nilivyosevu jina, nilimsevu Jenibeth Kashaija Yanga. Na hilo la pili sitamalizia, lakini hilo la kwanza Yanga. Natamani kwa sababu yeye ni mpenzi wa Yanga na bado ataendelea kwako huko.
Hii Yanga unayoitamka wewe Rosie, iliyolambishwa sukari na Tabora ama?
Hapana, sio hiyo. Ni ile ambayo ina uwezo wa kuifunga Simba.
Au tuweke Yanga unaifungaje?
Tukutane tarehe 8. Ndio mimi sijasema hiyo jamani, nimesema Yanga tamu. Alafu mbona kama wana Simba mtakuwa hamli?
Sawa, naomba program manager ambaye unampokea Jenibeth Kashaija kwenye majukumu haya, basi utuongoze kwenye zoezi hili la ukataji wa keki. Wakati huo utaratibu wa kuandaa keki ukiwa unawekwa vizuri ili Kashaija basi atatulisha wote, sio wengi, na wasikilizaji basi wataona namna ya kumtafuta Kashaija wapate hiyo keki.
Lakini utukumbuke, simu zetu ziite, utupigie. Wadau wengi wanakufahamu hapo, wengi wengi mno sana. Na baada kama muda utaruhusu basi watakusalimia kwa njia ya simu. Nadhani mmoja mmoja anakwenda kwenye mic ile namba 2, anamtakia ile Kashaija, then anakula keki ili mambo yaweze kwenda sawa. Wa kwanza bila kupoteza muda, nadhani tuanze na shangazi Cynthia Sembwana. Karibu sana.
Microphone ile pale ishushe. Kama utambusu Kashaija, kama utampenda, kama utamfanyaje, then ule keki, alafu usogee pembeni umpishe Masawe.
Asante sana Mikidadi Shaban.
Kidogo tu. Yes.
Mimi busu tushapigana sana na Kashaija hapa ndani.
Okay, sawa.
Hamjui tu. Ya, labda kwa sababu ya kuliendeleza hilo busu naomba tu nimkumbatie.
Yeah, sawa.
Tunapendaga pia kukumbatiana. Yeah.
Sijaisikia ile ya Shalom.
Okay. Kashaija, patie keki shangazi.
Shalom. Shalom. Nikutakie kila laheri huko uendako. Yes.
Sawa, Derek karibu. Yes, Derek karibu sana. Yes, njoo tu. Njoo. You are welcome. Kibali. You are welcome. You are welcome. Yes. Derek. Karibu.
Asante Kashaija, mimi nakutakia kila la heri huko unakoenda, ukawe balozi mzuri wa Radio Mwangaza na huko unakoenda pia.
Sogelea mic. Okay, sawa Derek, karibu sana.
Yes, Kashaija, I wish you all the best wherever you're going. And please don't forget us. Come and visit us at Radio Mwangaza. Yeah.
Okay, Derek anakula keki, ishara ya kumwaga Kashaija kwa upendo kabisa. Yes. Asante. Anayefuata Margaret. Margaret, yes, Margaret Munjeja. Naam, nani? Derek, imegoma? Okay, sawa, Munjeja karibu.
Napata kwa kasi na sauti yangu haiko vizuri, ila nakutakia heri heri heri.
Okay.
Nadhani unajua jinsi gani nakupenda, unajua jinsi gani tulivyokuwa pamoja, tunapiga story, unanishirikisha mambo yako mengi. Nadhani hata ile ulinishirikisha pia. Nakushukuru sana, nakupenda pia.
Asante.
Huyu alilia sana jana mpaka sauti imekauka.
Yeah, kweli. Upendo wa hali ya juu. Sawa. Darozi nani? Shangazi tayari tushamlisha. Okay, Darozi karibu. Popote pale ulipo, najua una mengi lakini yafupishe na ule keki leo.
Mimi nampenda tu mwananchi mwenzangu. Bahati nzuri siku yake ya kuzaliwa Yanga pia ikashinda mkono, kwa hiyo tuendelee kukutana kwenye mambo yetu yale kule na mambo mengine ya kijamii.
Kwa raha.
Namtakia kila la heri, nampenda sana.
Asante. Asante sana jamani, asante, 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 asante. Sawa. Juventus Mugendani. Ni okay. Nani Nemes Michael Victor katikati. Njoo.
Kwanza mimi nishukuru kwa nafasi hii, jana niliitaka sana sema nikaikosa. Mnayeniona hapa kunisikiliza Radio Mwangaza, kuna baadhi ya watu wamekuwa marafiki zangu na wasikilizaji wote kwa ujumla, na wengine ambao tumeendelea kuwa familia kabisa. Mimi nimshukuru huyu jamaa, huyu rafiki yangu, huyu brother yangu na kila kitu, kwa sababu huyu ndo mwanzo wa mimi kuwa mwandishi wa habari. Alinipokea mimi nikiwa sijui maana ya uandishi wa habari. Akanipokea, akanifundisha, afu baadaye akaniambia nenda chuo kasome. Nilivyoenda chuo kusoma nikarudi, akanipokea tena, akanituma location nikafuate habari. Baada hapo nikatoka nikazurura na kuzurura, tumekutana tena hapa. Bado tumezidi kuwa familia. Kwa hiyo na tumeshinda mwaka huu. Ushindi mkubwa. Kwa hiyo asante na Mwenyezi Mungu akubariki. Naamini ushindi haujaishia hapa, tunayo mengi ya kushinda pamoja. Mungu akubariki na asante kwa nafasi na muda ambao tumetumia kuwa pamoja, na bado tunahitaji kuwa pamoja.
Asante, asante sana. Asante Nemes, asante mno.
Tunaendelea na zoezi la kulishwa keki na Kashaija, ishara ya upendo na mambo mengi mazuri ambayo tunatakiana heri huko aendapo, lakini vile vile ndugu zake sisi na hata wasikilizaji wetu waweze kufahamu jambo hilo tunalifanya. Karibu Juventus Mugendani.
Juve, inabidi uongee Kihaya.
Na Kihaya
Uongee Kihaya.
tumekuwa tukizungumza mara nyingi pamoja naye.
Kwa sababu
Kwa hiyo kwa faida ya wasikilizaji lazima tutumie Kiswahili.
Nimepata message kutoka kwa Father Mshobozi hapa, nataka uongee Kihaya.
Nitatumia Kiswahili afu mwishoni nitaongea Kihaya.
kwa faida ya form 1, sio?
Ya, kwa faida ya wasikilizaji. Lakini mimi tu niseme kwamba Kashaija amekuwa ni mtu ambaye tumekuwa tukizungumza mengi, na mara baada ya kuwa nimepata taarifa hizi za kwamba anaondoka, kiukweli nilipitia wakati mgumu na nilikuwa nikitafuta nafasi ya kuweza kuzungumza naye, kuona kama tunaweza tukafanya jambo likawa alipo kama hivi ambavyo lipo leo, lakini nafasi hiyo haikuweza kuwepo. Lakini kikubwa zaidi tu niseme kwamba endelea kutukumbuka, bado tuko pamoja katika tasnia moja, lakini bado tunahitaji michango yako aina mbalimbali. Unafahamu tumekuwa tukipigiana simu nyakati tofauti tofauti mpaka usiku, bana naenda kurekebisha hili jambo muda si mrefu, na kutumia WhatsApp na vitu vingine kama hivyo. Sasa napitia wakati mgumu kuona sasa itakuwaje, lakini basi tuseme tu kila la heri huko uendako, kama alivyoweza kuzungumza mkurugenzi. Nishukuru kwanza kwa nafasi hiyo ambayo ameweza kuitoa ya kwamba endapo itatokea milango iko wazi, karibu. Karibu sana. Mimi nikushukuru kwa kipindi ambacho tumekuwa pamoja, lakini pia asante kwa yote ambayo umeweza kutushirikisha, umeweza kutushauri na vitu vingine kama hivyo. Sina la ziada zaidi ya kusema kila la heri huko uendako.
Asante.
Bado Kihaya, bado Kihaya.
Bado okay, sawa, nisahau.
Ahadi ni deni.
Twende.
Kwenye Kihaya,
Mwambie tu hata wako rawai tu kwa kile ambacho amekufanyia.
tunaweza tukasema kwamba in fact mazima kwa kweli kwenye keki wangeleta ile ya button tungeweza kwenda sawa, lakini asante kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika.
Sawa.
Kwani asante kwa Kiaya ni?
Ujumbe kwa Wagogo wewe mbona usemi?
Sawa, Kashaija anamlisha keki Juve, ishara ya upendo, lakini vile vile kumtakia heri huko atakapoondoka. Jamani, kuna anasema jamani, mjukuu wangu Kashaija, mbona ghafla sisi walinzi tunakutakia kila laheri uendako. Anasema ni mimi Matron, unamjua. Sawa, bibi nani? Bibi mkwe. Yes, asante. Nimeipendea tu message yake. Kinachofuata?
Sogea ule keki.
Bado eh? Sawa.
Sasa naamini wote wamekula keki kasoro mimi, eh? Mimi na mkurugenzi, sio?
Kumbe ulisaulika.
Nimesaulika. Kwa hiyo Big Daddy Shabani, njoo kwenye kiti chako. Niende na mimi nikapate kipande cha keki.
Mkaribishe shangazi.
Shangazi karibu.
Ali kwenye gurudumu lake hapo. Watu wasije wakafikiri na shangazi tunamwaga.
Shangazi karibu huku.
Asante.
Njoo ule keki.
Kabla ya kula hii keki nadhani kuna siri leo nitawaibia ambayo Kashaija utania radhi tu.
Kwanza alivyoanza kucheka kama kuna kodi zinataka kutolewa hapa.
Nitasema. Anatoboa siri kwa kweli kwa leo. Nilikuwa nawaza sana ili lazima niliseme. Nitaonekana mwenye hatia kama sitosema. Miaka miwili iliyopita aliwahi kunishirikisha kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea leo. Nilikataa. Yaani nilijaribu kumshawishi kwa kila aina ya ushawishi ili kuonekana huko mawazo yake hayako sahihi. Alinielewa. Lakini kwa hili ambalo limetokea Hakunishirikisha. Alikuja kunishirikisha baada ya alijua nitakataa, akaja kunishirikisha baada ya kuwa tayari amefanya maamuzi.
Akajua utamkataza tena.
Sikuwa na namna tena. Nilimtakia tu kila laheri na nikamuomba kwamba aendelee kuwa vile ambavyo alikuwa, kama hapa ambavyo tulikuwa naye. Binafsi mimi naweza kumzungumzia Kashaija kama ni rafiki, ndugu na mwanafamilia kwangu, kwa sababu kupitia kipindi cha Bunge la Michezo tumetengeneza bondi na chemistry ambayo tulikuwa tunaelewana sana. Yaani akimisi kwenye kipindi unaona kabisa kuna gap, yani siwezi mimi nikachambua, siwezi mimi nikatangaza ama nikawa host. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kama vijana tulikuwa tunazungumza, hasa masuala ya maendeleo ya kimaisha, lakini pia mipango mingi tu ya kazi tunazungumza. Kwa hiyo na kwenda kubaki na upweke, niseme hivyo kwa sababu rafiki yangu, ndugu yangu ambaye muda mwingi sana hata nikiwa na changamoto, bwana kuna 1 2 3, hebu naomba kaa vile gap hapo, atakujibu tu poa ndugu yangu, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo nakwenda kumisi na mimi namwambia kila laheri huko anapokwenda. Naamini kwamba mradi bado anaendelea kusalia kwenye tasnia hii, basi inawezekana kesho na kesho kutwa akarejea tena, tukaendeleza tena gurudumu la Bunge la Michezo na mambo mengine mengi tu ndani ya kipindi cha ndani ya Radio Mwangaza FM. Asante sana, nikutakia kila laheri Kashaija.
Asante JENIBERTH Kashaija na Pascal Poi kuwa mlikuwa mnatengeneza kitu kizuri sana kwenye bunge la michezo. Pasco, wasikilizaji wangeona ulichokifanya. Kwa namna kipekee nimepata nafasi pia ya kumwalika, mimi nimezoea kumuita bibi mkwe. Yeye ni miongoni mwa wanafamilia wa hapa tulipo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaishi na JENIBERTH Albert Kashaija. Si mtangazaji lakini ameishi naye. Natamani bibi mkwe useme neno kidogo kwa ufupi kuhusiana na JENIBERTH Kashaija kama ambavyo umesikia na umetuma message. Tunashukuru sana, wewe ni msikilizaji wetu mzuri. Una lipi la kumwambia JENIBERTH Albert Kashaija, alafu utapata nafasi ya kula keki hapo. Karibu. Sogea mbele vizuri bibi mkwe.
Asante sana. Nashukuru kwa wito, nashukuru kwa ushirikiano, nashukuru kwa wote hapo mlioko, nawashukuru. Mimi ni kwa majina naitwa Teddy Mboja, lakini ni matron wa kampuni ya Top Security. Baada ya kuwa ninafungulia kipindi, napenda sana kufungulia hichi kipindi. Nimeshangaa kusikia habari hii mliokuwa nayo sasa hivi, nifanya kujiuliza. Nikasema ni huyu mjukuu wangu tunayeitana Kashaija, Kashaija ndo anaondoka vipi? Kwani mkurugenzi namna gani hataki kumbakiza Kashaija? Kashaija, mimi nakutakia kila la heri kijana wangu. Nakutakia kazi njema huko unakoenda. Pia tumeishi nawe vizuri sana. Tulipokuwa tukikosea ulikuwa ukituelekeza. Lakini naleta hizi salamu kwa walinzi wote wa getini. Wanakutakia kila la heri. Hatuna zaidi la kuongea. Tunakutakia mema, mafanikio mema huko uendako, lakini kuna siku urudi kuja kutusalimia. Karibu sana.
Ishikilie hiyo, kuna siku rudi uje kutusalimia. Usitupe jongo katupa na mti wake. Asante. Mikidadi, mkurugenzi amekula keki?
Naam. Bado hajawa.
Aha, sawa. Asante bibi mkwe, tukutakie majukumu mema.
Asante, nashukuru.
Haya. Sasa hapo ni Simba na Yanga. Tarehe 8 nani Arsenal na Man U.
Man U anashuka daraja.
Lakini juzi tumeshinda bwana.
Namuonea huruma huko atakapokuwa, sijui itakuwaje, kwa sababu walau hapa alikuwa wanafarijiana na Nemesis wenye timu mbovu.
Maguire.
Na ukizingatia majirani zao Man City nao wana hali mbaya. Kwa hiyo basi itakuwa mara kwa mara inapotokea Manchester United inacheza, Pasco na kuamuru uhakikishe unampigia simu mara kwa mara kujua hali yake, sija akawa amejinyonga, watu wakazani amejinyonga kwa kuondoka Radio Mwangaza, kumbe ni Manchester. Kabla sijala keki ni wasikilizaji kadhaa, askari wetu pia amezungumza, imekuwaje mkurugenzi amemruhusu aondoke.
Umeshindwa kumbakiza.
Na kuna message pia hapa. Hiyo hiyo, sijui niangalie hapa. Da, tungeomba mkurugenzi mjaribu kukaa chini muongezee Hata miaka 5, hata kama kazeeka. Afisa mpelelezi Tsunami Camp. Kweli umezeeka?
Yaani watu pengine kwa wale wasiomfahamu wanahisi labda amestaafu.
Wanahisi kastaafu, ya kastaafu.
Ni bado ni bwana mdogo wa miaka ya 90 kuendelea huku.
90 kama na 5 hivi kuendelea au 2000.
Na kwa mara ya kwanza alinishirikisha hili jambo nikiwa nje ya ofisi, na kama unavyojua SMS zikivuka bahari zinasumbua kidogo kueleweka. Nilitegemea labda nipate SMS ya Kitaliano au Kilatini. Ilipokuja ya Kiswahili sikuielewa.
Lugha ikawa ngumu kuelewa.
Sikuielewa. Kidogo nimuulize nani. Baadaye nilipoangalia vizuri, kumbe jina la Kibantu lilimsaidia la Kashaija alikubadilika, yani SMS ya kuchanganyikana. Lakini alichokiandika kilikuwa kinaeleweka. Nikamwambia niko nje ya nchi, kwa hiyo subiri nirudi. Sio kwamba alikuwa ajui sipo, na yeye akaniambia nimekwambia tu in advance. Nikamwambia hakuna advance wala O level, subiri nirudi alafu tutazungumza. So far niliachana nayo hiyo message as if sijasikia chochote. Lakini baada ya siku mbili kama tatu hivi nilijaribu kutafakari anamaanisha nini. Na baadaye hata niliporudi basi nilijaribu kuwashirikisha kaka zangu, na mmoja kati ya watu ambao nilimshirikisha ni Padri Missionary. Tukazungumza machache kuhusiana na hilo. Baadaye akaniambia nizungumze naye. Basi nilizungumza naye kwa kirefu. Baadaye nikazungumza naye tena, lakini basi kama ambavyo pia jana nilisema, sisi vijana pia tunapeana nafasi ya kukua na kuonja changamoto zingine. Kwa hiyo isingekuwa vyema sana kama kijana kuwa, sijui nitumie lugha gani ya Kiswahili, obstacle ya kijana mwingine, labda kuwa kizuizi kwa kijana mwenzako labda kupiga hatua nyingine.
Kwa kizuizi.
Kwa hiyo basi kwangu mimi kama kijana wangu nimesema mengi na natambua uwezo wake, basi nimempa hiyo fursa ya yeye kwenda kujaribu changamoto zingine, ili basi pale ambapo ataona mambo yako vizuri, basi mafanikio yake mafanikio yetu wote. Lakini pale ambapo ataona amechoka kula ugali na chumvi, wanasema mtoto kwa mama hakui. Kwa hiyo basi tunamkaribisha kama ambavyo tulimkaribisha na tutaendelea kumkaribisha. Kwa hiyo kwa hayo wasikilizaji, muwe na amani kabisa, bado tuko naye pamoja, bado ni mwanafamilia wa Radio Mwangaza. Basi tunampa nafasi na yeye ya kujaribu kuona namna gani basi anasogea mbele, kujitanua kiakili. Wanasema tembea uone, na mtembea bure si sawa na mkaa bure.
Mkabure.
Kwa hiyo basi yeye ameamua kutembea, basi wacha aongeze maarifa na kujionea mambo mengine mbalimbali. Pale ambapo atasema anatamani kurudi Mwangaza, namkaribisha, kwa sababu pia wapo wengi ambao wamefanya hivyo na wengine wanaomba hata kurudi. Basi kama ilivyo desturi yetu, sisi mikono yetu iko wazi daima, na ndio maana nikasema wakati huu basi tumpigie wimbo huo wa Mama Bikira Maria ili basi umsindikize katika yale ambayo anayafanya ili yawe yenye mafanikio. Basi kwa hayo niseme tu tunaendelea kumshukuru na kumtia moyo, asijione amepoteza, bado tuko pamoja na mambo naamini yataendelea kuwa mazuri. Asante.
Asante mkurugenzi. Hicho kipengele sasa cha mwisho hapo.
Hakikisha ndogo ndogo. So.
Sasa geuzia kinyume, zingatia hapo.
Nachompendea ni mtiifu, sio kama wewe.
Kwa nafasi ya upendeleo ninatamani wakati huu tumekula keki, Ulifikiri urudie tena. Kwa nafasi hii nimkaribishe Masawe, Priska Masawe kwa niaba ya wafanyakazi. Uchukue pale kipande cha keki umlishe Jenibeth Albert Kashaija. Kuna watu waga wanaonekanaga ni wapole sana, ninafurahi mambo ambayo yanaendelea hapa. Masawe, kata nyingine, kata nyingine hapo. Kama sehemu ya kumshukuru Jenibeth Albert Kashaija kwa kuishi nasi humu ndani kama wanamwangaza, kama familia pamoja, Priska Masawe kwa niaba ya wafanyakazi wote.
Na wakati masaa yanaendelea kufanya maandalizi, kama bado kuna message za kupitia pitia.
Sawa, 0735 78 78 20. Kwa naomba mkurugenzi kama utaruhusu hata simu mbili watu wasikie sauti yao.
Sawa, sawa.
Tupigie basi ili kumtakia jambo lolote, kumwambia Kasheja hapa wakati anaondoka ondoka. Sawa. Anasema hebu tuambieni vizuri bwana Kasheja anakwenda wapi? Kama kulima tumpe shamba. Kasheja, chukua namba yangu mimi Elikana kutokea Mwombo. Shangazi, naomba utuambie na ututajie namba ya Kasheja tuwe tunasalimiana naye kwenye simu na kumtakia heri vile vile. Sawa, kwenye
Naomba niongeze hapo, amesema wasalimiane. Yawezekana kuna mtu akasema kama sehemu alikuwa familia yetu ya Mwangaza, alikuwa anapokea simu, anajuzana mengi kwenye Evening Jam. Pengine akasema nataka kumuongezea nauli ya kule anakoenda.
Habari za Mwangaza.
Itakuwa sawa.
Njema kabisa.
Nzuri. Okay.
Karibu.
Asante. Elikana Muyombo, Lengaja, Kongwa, Dodoma, Tanzania. Nipo nimetulia pa kutosha.
Karibu sana, useme jambo kuhusu Jenibeth Albert Kashaija.
Asante. Kwa kweli mmeuzitua moyo wangu, yani kama nimefiwa na mamangu mzazi. Mlivyosema Kasheja anaondoka. Kwa kweli Kasheja alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa anatupa taarifa nyingi. Alikuwa anapokea simu bila kinyonge. Kwa kweli jamani, Kasheja kama amestaafu, hebu mwacheni akaekae hapo, maana huyo Kasheja ni mtu ambaye ni mwema kweli kweli. Jamani dada zangu,
Asante sana, tupo na kina kaka pia, tunashukuru kwa kuwa nasi. Asante kwa kumtakia matashi mema.
jamani, Kasheja huko aendako akawa mtulivu, asije akawa mkorofi kwa sababu ameondoka hapo Mwangaza FM, maana chenye mwanzo lazima kitakuwa na mwisho. Pamoja.
Asante sana. Kashaija, ukienda huko ukawe mtulivu, umesikia? Sio mimi.
Huyu namba yake inaishia na 09. Anasema Kasheja, niko serious, nitafute, nitampatia shamba endapo atasema anaenda kulima la bure. Halo?
Hello.
Karibu.
Asante jamani, naitwa Mrs. Jumbo.
Mrs. Jumbo jamani, karibu sana.
Kwa huzuni.
Pole. Karibu.
Asante. Mi kwa kweli nasikia vibaya. Mzee wa msimamo namfahamu miaka mingi.
Pole.
Mzee wa msimamo namfahamu miaka mingi sana, hata yeye mwenyewe anajua kabisa. Kwa kweli nimeshtuka sana na sijui anaenda wapi, lakini kwa kudra za Mungu nadhani tutakuwa naye tukiwa sisi ni wadau wa muda mrefu na tunampenda sana Kasheja, hata yeye mwenyewe anajua. Na mara nyingi sana tukiongea hapo studio asifikirie tunaongea masiara, ni kitu ambacho kwa kweli ni cha ukweli. Tukisema nani Kasheja tunakupenda, tunakupenda kweli. Na hii hali kwa kweli imetusikitisha. Basi tu utatuambia unakwenda wapi Kasheja jamani.
Basi mama Mrs. Jumbo usilie basi.
Asante, nasikia vibaya.
Basi.
Sawa. Groli anasema namtakia kila laheri Anko Kasheja, mimi ni mtani wake, haijawa rahisi. Daudi kutokea Sanjaranda, mimi nampa namuomba Mwenyezi Mungu amfungulie kila laheri. Nimependa mkurugenzi mkarimu, Mungu amjalie kila laheri. Jamani, hiyo good voice inaondoka jamani, binafsi nitaimisi sana. Asante mkurugenzi kwa kufanya wema, Mungu akujalie kila laheri. Mwingine huyu Rosi.
Hello.
Shangazi,
Rosie anazungumza, karibu.
asante sana. Hii sauti ya Thomas Chipanta mwana. Hii sauti ya Thomas mwana wa Chipanta. Ikiwa anapatikana maeneo ya Majili Ilola Bwani hapa.
Karibu sana, utuambie jambo kuhusu Jenibeth Kashaija.
Asante sana. Aisee, kwa kweli Albert Kasheja akiondoka hapo, aisee mwangaza itakuwa sana. Kwa sababu tumemzoea sauti yake. Hakunaga mwenye sauti kama Kasheja. Ila kila heri anapoenda, sijui ni Ulaya, sijui wapi, baada ya kuambia naumia sana. Tumemzoea sana Kasheja yangu.
Haya, una lipi la kumtakia matashi mema pengine huko anakoenda?
Ninamtakia tu kazi njema huko anapoenda, asije akatusahau kweli. Sometimes anakuja Radio Mwangaza hapa, anakuja kutusalimia, tunamsikia hata sauti yake.
Sawa.
Akaribie sana Mwangaza.
Asante sana Chipanta, wasalimie pande hizo.
Sawa, tumebakisha ngapi? 0735 78 78 20.
Ninatamani pia baadaye tupate muda Kasheja azungumze na wasikilizaji, na tusisahau saa 11 dakika 55 tusali pamoja sala Malaika wa Bwana ili kupisha matangazo ya jioni ya DW saa 12 kamili.
Kila okay. Sawa,
Hello.
Pole sana, naona simu yake imekatika, dirisha liko wazi.
Haya, karibu tena ukipata nafasi.
Bahati anasema mimi nampenda sana Kasheja. Anaitwa Yona Chingoni anasema usiku mwema.
Saizi. Hello.
Imekatika tena. Sawa, tupigie tena. Anasema yuko ndiko Mantoni Itigi, naumia sana kuondoka kwa Kasheja. Sawa, Bahati, nimesoma meseji yako, shukran. Unatuma mbili mbili. Mama Ana anasema Kasheja tunakupenda sana sana sana, ningetaka kuolewa mara ya pili ungenioa.
Kwenye laini ya simu, hello.
Habari hapo studio.
Njema, nazungumza na nani kutokea wapi? Karibu.
Asante. Hapo naongea na Dogo Ibra kutokea maeneo ya Kampala hapo wilaya ya Chamwino hapa, mwanachama Islamic Camp hapa.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi kusema kweli namtakia tu Kasheja maisha marefu huko aendapo, maana tulikuwa tunampenda sana na tutamkumbuka kwa sana, maana mtangazaji akiondoka ambaye mwaga mnampenda sana, lazima mtajisikia vibaya kwa muda fulani. Na mimi namtakia maisha marefu huko aendako, na tutaendelea kuenjoy na watangazaji ambao tutabaki nao. Muwe na kazi njema hapo.
Asante sana, uwe na jioni njema.
Shukrani sana.
Sawa, dakika tayari ni 39. Miki, hakuna message nyingine hapo tu?
Zipo nyingi sana.
Nyingi.
Mambo vipi mjengoni? Kwa majina anaitwa Baraka Chimwaga, anasema kutokea maeneo ya Mumembe.
Poa.
Mi niko poa, nampenda sana Kasheja, sauti yake ilikuwa inatuburudisha sana na wakati anapokea simu zetu za salamu za jioni. Mimeri anasema jamani Kasheja da, nimeshtuka sana na kutakia maisha mema yenye baraka uendapo na kupenda sana na zaidi Kasheja. Sasa mimi namtakia kila laheri huko aendapo. Rajab Idi kutokea maeneo ya Kikuyu.
Asante sana Rajab Idi kwenye laini ya simu. Hello. Hello. Tunakupata kwa shida kidogo.
Haya, jiandae tena kutupigie sena. Anasema huyo jamaa namkubali sana, ambariki, lakini hatujibii Kasheja anakwenda wapi?
Atazungumza ndugu yangu dakika itakapotimia saa 11 dakika 45. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Habari ya jioni.
Habari ya jioni nzuri, unaongea na Shabani Kumba hapa Mailimbili Oysterbay hapa.
Karibu meneja.
Asante. Yaani mimi bwana, kwa kweli bwana Kasheja tulikuwa tumemzoea sana. Yaani kwa upande alikuwa kama ndugu, kwa sababu alikuwa anaiana kila kitu, tulikuwa tunaenda naye sawa. Mimi namtakia tu huko anapoenda wana maandalizi mema, Mungu ambariki. Na nitamfikishia salamu Malocho sema yuko Dar es Salaam, tuambie Kasheja kaondoka, tena atasikitika, tuko pamoja.
Asante sana meneja, wasalimie pande za maili mbili Oysterbay.
Kwani Kasheja anakwenda wapi? Shangazi, unatunza siri?
Hello.
Hello.
Habari ya jioni.
Nzuri dada, habari za studio?
Njema, karibu sana. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Naongea na John Kipanda kutoka Chiundiche, Dodoma.
Karibu toka Chihundiche.
Asante sana. Aisa, mimi nilipenda kufahamu kitu kimoja, jamaa anaelekea wapi? Jamani, tuambieni.
Atasema mwenyewe. Nimesema itakapotimia saa 11 dakika 45 atazungumza. Ninaomba tumtakie matashi mema na ujumbe wako kwake.
Na asante sana. Mimi namtakia tu safari njema na situsahau katika wasikilizaji wa Radio Mwangaza.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Haya, dakika tayari ni 42. Ninatamani kwa wakati huu JENIBERTH Albert Kashaija, kabla hujaja kusema jambo, ninatamani uniambie wimbo gani kwa wakati ungetamani. Wakati tunaendelea pia kusubiri message za wasikilizaji, wimbo gani ungetamani kwa siku ya leo kama sehemu ya matukio yanayoendelea hapa na mengine mengi unatamani kuusikia kidogo, walau tupate nafasi ya kunywa maji kidogo, alafu tutarudi.
Kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu.
Be?
Kalenda ya Mungu Kegon.
Kalenda.
Kalenda ya JENIBERTH Albert Kashaija ametamani sana kusikia wimbo. Kwa nini hii? Kwa nini kalenda ya Mungu?
Basi ni wimbo ambao nimetokea kuupenda kulingana na hali ya maisha ambayo nimepitia toka huko nyuma mpaka kufikia hapa nilipo, lakini pia inasadifu pia uhalisia wa maisha jinsi ilivyo, kuondoa dharau kwa baadhi ya watu ambao wanachukulia watu wengine kawaida, kumbe hawajui Mwenyezi Mungu kawaweka kitu gani katika mfumo mzima wa maisha yao. Kwa hiyo inatufundisha kwamba pengine unapomuona mtu usimchukulie kawaida, ni uweze kujua makusudi ya Mwenyezi Mungu kwake ni yapi. Kwa hiyo kalenda ya Mwenyezi Mungu inabadilika kulingana na jinsi ambavyo ameweka katika maisha ya mtu.
Sawa, tujibu sasa lile swali ambalo limekuwa kiulizwa na wasikilizaji. Unakwenda wapi? Unakwenda kulima, unaenda kutafuta senene, unakwenda kufanya nini?
Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye swali husika, nilikuwa nasikia surprise katika maisha yangu. Yaani toka nizaliwe, toka tumboni mwa mama yangu, sijawahi kushuhudia au kutokewa na hali ambayo imenitokea kama ya leo. Nimeamini kwamba kweli pressure sina. Yaani hata nikienda kupima sidhani kama nitakutwa na pressure. Yaani ningedondoka. Nimefanyiwa kitu cha ajabu sana ambacho yani kiujumla sijawahi kufanyiwa. Sijawahi. Pengine inawezekana niliwahi kumfanyia mtu lakini sijawahi kufanyiwa hivi. Shangazi ni mnafiki sana.
Naomba utengue kwanza kauli, sio mnafiki. Sio mnafiki. Tuko kwenye tulikuwa kwenye wakati mwingine hata kama unaelekea kufa, tunza siri.
Yaani
Utunzaji wa siri.
shangazi mtu mbaya.
Mzuri sana.
Yaani
Mkurugenzi anataka kutia neno hapo.
Shangazi hawezi kuwa mtu mbaya kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, tulipotoka tu kwenye kikao, mtu ambaye nilimwambia nifuate ofisini alikuwa shangazi.
Ndio.
Na wanasema mkwala niliyompiga huko ofisini asingeweza kuthubutu hata kutoa ishara ya nini ambacho kitaendelea.
Hata kunong'ona tu yani akahema.
Lakini namshukuru sana, hajaniangusha. Hajaniangusha sio kwa sababu tu ya mkwala, lakini hajaniangusha kwa sababu anatambua tulitamani tufanye nini. Kwa hiyo shangazi ni mnyenyekevu, sio mnafiki, ni mnyenyekevu.
Sawa, sawa. JENIBERTH Albert Kashaija, karibu tuendelee tupate nafasi pia ya kusali sala Malaika wa Bwana.
asante. Amina. Kwanza awali yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu afya na uzima, lakini pia ninayo mengi sana ya kuzungumza, lakini neno moja tu mtanisame nitashindwa kuvumilia. Nimshukuru sana kwanza mkurugenzi wangu Brother Beno, tangu nimefika hapa Radio Mwangaza, kwa kweli bro, tumekuwa tukitaniana sana, na tunapofika swala la mpira, yani mimi brother sina mchukuliaje, yani tunataniana.
Nani Simba nani Yanga?
Kipindi kile bro, usiku tunapishana hapa kwenye Gospel Trumpet, anakuja na shuka yake moja la Kimasai, sijui kama bado analo jekundu, ananifunika. Mimi nakataa rangi nyekundu. Lakini pia sehemu mbalimbali tofauti tofauti tunacheka, lakini amekuwa ni mtu ambaye mbali na kucheka alikuwa na sehemu yake pia ya usiasi katika kazi. Akicheka na wewe katika upande mwingine, lakini pia kwa sehemu ikifika aoneshe userious kwamba hapa ni muda wa kazi, muda wa kazi, muda wa kazi. Kwa kweli bro, mimi nakushukuru sana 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 kwa kipindi ambacho tumekuwa pamoja. Mungu akubariki sana. Ni mengi sana ambayo nimejifunza kutoka kwako, mengi mno. Pamoja na kwamba umekuwa kiongozi ambaye ni kijana mwenzangu, lakini umetudhihirishia kwamba kijana ana uwezo kuongoza vijana wenzake na maisha yakaendelea vizuri bila dharau yoyote, kwa ushirikiano na kwa moyo mmoja sana, kuliko ambavyo tunafikiria kwamba kiongozi mpaka mkubwa zaidi. Tumeishi kama familia. Ni mengi sana ambayo naweza nikazungumza kwako, lakini pia kile ambacho umenipandikiza Nadhani si tu kwa ajili yangu mimi, hata katika jamii ambayo inanizunguka itakwenda kufaidika na kile ambacho umeniwekea. Lakini pia familia nzima ya Radio Mwangaza wote, watangazaji wenzangu, Mungu awabariki sana. Tumeishi kama familia, tumependana, tumekuazana hapa na pale. Takumbuka sana uyoga wa Mage,
Uyoga wetu.
lakini pia takumbuka vitu vingi sana kwa kila mmoja mmoja. Muda sio rafiki, ningezungumza kwa namna ambavyo nafahamu mengi, nadhani tumezungumza, lakini neno moja tu, nawapenda sana. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda, tutaendelea kushirikiana. Waliouliza na kwenda wapi, mi bado nipo. Mwangaza ni nyumbani. Ni nyumbani, ni nyumbani. Narudia tena, Mwangaza ni nyumbani. Kama ambavyo umesikia wametoka kuzungumza. Kwa hiyo na Dodoma pia niseme ni kama nyumbani, tutasikilizana, tutaonana ambao wakuonana. Itoshe kusema hivyo. Lakini pia zaidi sana wasikilizaji wangu nawapenda mno. Evening Jam nitawamisi sana, lakini pia bunge la michezo, duka la michezo, Sports Weekend na maeneo mbalimbali ambapo tumekuwa tukikutana huko. Kwa kweli niseme Mungu awabariki sana kwa moyo wenu mmoja, kwa ushirikiano ambao tumekuwa pamoja. Sihitaji kuzungumza mengi kulingana na hali ambayo nilionayo. Itoshe kusema kwamba nawapenda mno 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 mno, upendo ambao hauna kikomo. Tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kushirikiana.
Asante sana kwa maneno hayo. Nafikiri sasa hakuna mwingine ambaye ana la kuzungumza kwa wakati huu. Tuombe radhi pia kwa wasikilizaji wetu ambao wameendelea kupiga simu, wanatamani kusema neno kwa ajili yako. Na imani unaona ni mapenzi makubwa ambayo wanamwangaza wanayo kwa ajili yako.
Hakika.
Tunakupenda na nafikiri hata wasikilizaji pia wameeleza, wengine mpaka wamelia. Kwa hiyo tunakutakia kila jema. Na haya basi, sisi kama wanamwangaza FM, kulingana na mimi naomba niseme mabosi zako sasa, Pascal Poikuo, Cynthia Sembwana, mimi Rosie na Imani pia na wengine wote wataungana na sisi. Tunatamani tukuachie na wimbo mmoja.
Amina.
Tunatamani huo ujumbe kwako, na kama sehemu ya kukutakia kila laheri, mkurugenzi alikuchagulia wimbo mzuri sana, na kwa sababu nafikiri pia ni wa huko kwenu, huo ni wa mkurugenzi, huo hatutaugusa. Sisi tunakuacha na Obby Alpha akisema bora kushukuru.
Amina.
Yaani kwa yote yale kushukuru ni bora kuliko kingine. Itakapotimia saa 11 na dakika 55 tutasali pamoja sala Malaika wa Bwana. Saa 12 kamili tutasikiliza matangazo ya jioni ya DW kutoka Bonn, Ujerumani. Tunasema asante kwako msikilizaji kwa kuendelea kuifanya Mwangaza FM kuwa kituo chako bora cha matangazo, na tuombe radhi leo kipindi kimebadilika kweli kweli. Yaani ule utaratibu wa kipindi wote tumeuvunja kwa sababu ya kumwaga mpendwa wetu Jenibeth Albert Kashaija. Basi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Jumatatu atakuwepo shangazi hapa. Kwa hiyo endelee kuitegea sikio Mwangaza FM. Sio Kashaija anaondoka basi na nyinyi mnaondoka. Anamwacha shangazi, lakini pia atakuwa anakuja kusalimia, si ndio?
Yeah.
Basi bora kushukuru kwa niaba ya watangazaji na wafanyakazi wote wa Radio Mwangaza, kila laheri na jioni njema.